Kwaje?
Fresh kama dawa.
Safi sana. Ndugu yangu, hii kazi inatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu huko mtaani tayari wameshaanza kuongea maneno ya shombo mno. Maana kuna mama mmoja amelalamika kwamba akapotolewa pesa yake, na ile pesa mimi ndo niloichukua. Kwa hiyo tuangalie hata watu ambao tunapaswa kuwapogomea. Vipi kuhusu zile laini umekuja nazo?
Laini sikufanikiwa kuzipata, lakini mkuja na mchongo mmoja hivi. Kuna ngula mmoja hivi anasafirisha ng'ombe wake kuwapeleka mnadani, wako zaidi ya ng'ombe 1000. Tukipiga hao nadhani tutakuwa tuko eneo zuri sana. Nimepambana huku na kule, nikawa nimepata namba yake ya simu.
Michongo ya kiume ya namna hiyo mimi ndo huwa naitaka. Na hapo umenionyesha ni jinsi gani umeanza kukomaa na kazi. Naomba nipatie hiyo namba. Umenifurahisha sana jamaa wangu.
Pigie wewe bwana.
Inaita. Yes, hello. Mimi naitwa Kasele Malamla, ni afisa ardhi na misitu. Ya, sasa tumekamata ng'ombe zako hapa ambao kwa maelezo ya vijana wako wanadai kwamba walikuwa wanasafirisha kuelekea mnadani. Ndiyo, sasa inachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja, njoo kituo kikubwa cha polisi ili usomee mashtaka juu ya uharibifu wa mifugo yako. Hey, ndio hivyo. Wewe inachotakiwa sasa hivi uje kituo cha polisi. Ya, kwa sababu unasafirisha bila kibali, unasafirisha bila kutoa ushuru. Kwa hiyo inachotakiwa sasa hivi kwa kukusaidia tu hapa haraka haraka ili tuache ng'ombe zako, inatakiwa utume pesa ya ushuru. Ya, na utatuma shilingi 1,500,000. Sasa nikupunguzie vipi mzee? Sio mimi, sawa? Hili sio jukumu langu, ni jukumu la kiserikali. Kwa hiyo ukisema nikupunguzie mimi unakuwa unaniharibia kazi. Sawa sawa. Sawa, sasa inachotakiwa kufanya hiyo 1,000,000 si ipo? Basi naomba utume kwenye hii namba ambayo tunawasiliana ili tuweze kuachia ng'ombe zako. La sivyo utakuta tu mapembe na kwato pale kituoni, sisi tutazitoa sadaka unajua. Sawa, tuma sasa hivi hiyo pesa. Okay. Huyu mbona mchache? Huyu mchache sana.
Akishatuma hiyo 1,000,000, unachukua 200,000 unawapa wale askari wanaotusumbua sumbua. Maana unaona kelele sana. Nchi ya kwetu hii.
Hiyo imeisha. Napenda sana michongo kama hii. Sasa hapa umekuwa. Na hapa na kuahidi ndani ya muda mfupi maisha yetu yatabadilika. Yatabadilika kabisa.